Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kutokana na sekeseke ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii ambapo aliyekuwa msemaji wa Yanga, yes, Haji Manara aliweza kuingia tafaruku na chombo cha ulinzi na usalama, chombo, I mean askari magereza, yes, chombo cha askari magereza, jeshi la askari magereza. So Haji Manara siku ya jana aliomba radhi kupitia mitandao ya kijamii kutokana na kile kitendo cha juzi ambapo aliweza kumjibu vibaya askari ambaye alikuwa anamwamrisha Haji Manara aweze kuliondoa gari lake, ambapo Haji Manara alikuwa anafanyia interview na waandishi wa habari. So Haji Manara aliweza kumjibu kashfa askari huyo mpaka kupelekea jeshi la magereza nchini Tanzania kutoa kauli ya kutaka Haji Manara aweze kuomba radhi kwa umma. So Haji Manara aliitikia wito siku ya jana, aliweza kutoa radhi yake katika umma, na pia na leo pia amezidi kuendelea kutoa radhi kupitia mitandao ya kijamii. Nataka nikusomee kile ambacho Haji Manara ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram dakika chache tu kutoka sasa. Haji Manara alianza kuandika hivi: kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nirudie tena kwa maandishi kuliomba radhi jeshi la magereza, askari na wote waliodhalilika na sakata la juzi. Hakuna maneno yanayotosha kuzidi neno samahani. Ukizingatia hapo awali tulikuwa tunaongea maneno ya kishabiki. Heshima yangu kwa taasisi hii na nyingine za dola haiwezi kuwa na mbadala wa kuomba sana taasisi hii muhimu radhi kwa viongozi wa jeshi na askari wote. Hayo ni maneno ya Haji Manara akiomba tena radhi jeshi la magereza nchini Tanzania kutokana na kauli yake ya juzi ambayo aliweza kutoa mbele ya waandishi wa habari akijigamba sana. So pia ameweza kuendelea kuandika katika sehemu ya comment section. Haji Manara aliweza kuandika caption iliyosomeka hivi: kwa unyenyekevu na kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nirudie tena kwa maandishi kuomba radhi kwa jeshi la magereza. Amerudia ujumbe ule ule ambao ameweza kuandika pale juu sehemu ya kupost. So inaonyesha Haji Manara ameweza kujutia kosa ambalo ameweza kulifanya, kwa sababu jeshi la magereza liliweza kutoa mtazamo wake au msimamo wake kuhusiana na kile ambacho Haji Manara ameweza kukisema siku ya juzi kama ni udhalilishaji kwa chombo cha dola nchini Tanzania. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika chaneli yetu, na pia unaweza ukatembelea katika mitandao mingine ya kijamii kwa kuandika KOA TV underscore. Unaweza ukatufollow hapo kwa taarifa nyingi sana za masuala ya entertainment, siasa pamoja na michezo. Tukutane wakati ujao, na mimi ni D wa KOA TV. Je, shusha comment yako, unadhani Haji Manara atatoboa katika hili? Hebu tuendelee kusubiri, muda utaongea. Tukutane next time, bye bye.